Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji mpendwa ambao unafuatilia matangazo haya. Hiki ni kipindi cha mahojiano maalum kikukujia kutoka katika makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Kurasini, Dar es Salaam. Kwa namna pekee siku hii ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya jambo ambalo limetuweka hapa katika mahojiano hayo maalum. Jambo lenyewe basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tunapoadhimisha jubilei ya miaka 50 ya upadri kwa Mhashamu Askofu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Miaka 50 ya upadri si kitu kidogo, ni lazima tuseme asante kwake Mwenyezi Mungu. Katika fursa hii adhimu kabisa tunaye yeye mwenyewe mwanajubilei. Hivyo basi tungependa kufahamu mambo machache kati ya mengi ambayo yeye kama kuhani, yeye kama kiongozi katika kanisa ameyapitia, ambayo kwayo sisi tunaweza kujifunza, lakini pamoja naye tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa kabisa. Basi kujua hayo na mengine mengi, fuatana nami mtangazaji na mtayarishaji wako Pascal Mwanache, na kwa niaba ya timu nzima kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninaye mgeni wangu hapa tayari. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote, kwa niaba ya mtazamaji ambaye anafuatilia matangazo haya, ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa zawadi hii, lakini vile vile nikupongeze wewe basi kwa utume ndani ya miaka 50 kama padri. Kwa kweli si kitu kidogo, tunakupongeza na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Asante sana, asante sana.
Nikukaribisha katika kipindi hiki chetu maalum, na kwa kuanza, watazamaji wetu, waamini wetu na watu wote wenye mapenzi mema wanatambua kwamba unayo jubilei hii kubwa kabisa, miaka 50 ya upadri, lakini wanatamani pia kukufahamu kwamba Baba Askofu Kilaini amezaliwa wapi, mwaka gani, na basi katika mazingira ya wazazi wa namna gani, akabatizwa na safari yake ikaanzia hapo ya kiimani.
Kwa kweli mimi Method Kilaini, baba yangu ni Paulo, mama yangu ni Asteria, wote wa Bukoba, tena wote wa kijiji kimoja cha Katoma. Koo ndizo tofauti kwa sababu koo hazioani. Hivyo najua nazaliwa kule. Walioana mwaka 1946, mimi mtoto wa kwanza nikazaliwa tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 1948. Hivyo baada ya kunizaa kwa kweli wakanilea tena, nilizaliwa kwenye ka kliniki pale kanaitwa Kashozi, kanaitwa Kilima pale karibu na Kashozi parokiani pale. Nipo kazaliwa pale, alafu nikarudi nyumbani kwetu Katoma. Ni kijiji kizuri sana, kila mara nakisema Katoma ndio kijiji kizuri kuliko vyote duniani. Ndio kijiji cha nyumbani pale. Basi nikakuwa, baba yangu alikuwa anafanya kazi, akaanza kufanya kazi Moshi. Na nilipotoka kwenye kunyonya, mama akaenda naye, wakaniacha na bibi. Hivyo mimi kwa kweli nimelelewa na bibi na babu, Asteria na Nchabo na Kilaini. Babu wakati walikuwa hajabatizwa, alikuwa na wanawake hawa wanne. Alikuwa na wanawake wanne. Na bibi yangu kwa sababu alikuwa ndiye mke wa kwanza kufuatana na masheria ya kanisa, yeye walimkubali akabatizwa. Hivyo bibi yangu ndiye alinifundisha dini, ndiye alikuwa ananipeleka kusali, ndiye alikuwa ananifundisha kila kitu. Babu yangu alikuwa amefanya kazi katika ikulu ya Mtemi wa pale Kyamtwara, Kabare. Hivyo alikuwa amezoea pale, na alikuwa ni mmoja wa kwanza waliokwenda shule ya Ujerumani. Alikuwa ni mmoja wa kwanza, alikuwa anaongea Kijerumani, alikuwa anaongea nini. Hivyo alikuwa anapenda mambo ya shule na mambo ya nini. Hivyo mambo ya elimu na mambo ya historia niliyatoa kwa babu yangu. Na jina la Kilaini ni kwamba baada ya kufuzu shule alikuwa anafanya kazi katika duka moja kubwa ya mzungu mmoja alikuwa anaitwa Klein. Sasa wakati baada ya vita vikuu vya kwanza, mzungu alipofukuzwa pale, yeye akaja akabaki kwenye duka, no, hata kabla ya vita akaondoka akabaki kwenye duka. Na alipobaki kwenye duka wakasema duka la Kilaini, duka la Kilaini. Basi hivyo na yeye jina likamshika akawa Kilaini. Na mimi nilipokuwa akanipenda kwa sababu babu yangu nilimpenda sana. Ndiye alikuwa mtu kabisa aliyekuwa ameelimika. Hivyo kwa kweli na mimi nikajiita Kilaini. Jina langu la kawaida lilikuwa Mutashoborwa, jina la Kihaya Muta, sasa Muta kwa kifupi. Lakini nikashika la Kilaini lile nikaliacha. Kwa kweli hapo ndio nikaanzia pale nyumbani. Na nyumbani ilikuwa ni kazi nzuri sana, ni kuchunga ng'ombe, ni vitu kama hivyo. Lakini nikaenda shule mapema nikiwa mdogo mwaka 1954. Kaenda shule ya chekechea darasa la kwanza, nikaendea pale Katoma pale ambapo parokia ipo sasa hivi. Pale ndipo niliposomea mpaka darasa la 4. Baada ya darasa la 4 nikaenda darasa la 5 katika model school, ndio ilikuwa middle school wakati ule. Model school pale pale Katoma, lakini sehemu nyingine inaitwa Rugongo pale. Katika darasa la 5 ndio nikaanza kupata mambo ya wito. Kwa nini nisiwe padre? Kwa sababu niliona wengine walikuwa wamekwenda upadre. Kwa kawaida tulikuwa tunakwenda baada ya darasa la 4.
Lakini darasa la 4 nilikuwa sijapata mawazo ya upadre. Niliyapata nikiwa darasa la 5. Ndio nikaomba. Bahati nzuri nani paroko wangu alikuwa ni mzungu, Mataisen. Alikuwa na cheo mle katika jimbo. Hivyo ilikuwa rahisi kunichomekeza pale. Na akasema nisirudie. Hivyo katoka la 5 naingia la 6. Lakini ni kazi. Kwa sababu nakuta wameshajifunza pale mwaka mzima Kiingereza na nini na nini. Lakini baadaye nikashika pale Bunena, kaenda pale Bunena kafanya darasa la 6. Baada ya darasa la 6 ndipo mwaka ule Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa akapata ukardinali. Na alipopata ukardinali akaletwa pale Bunena na akawa anakaa pale Bunena. Hivyo kwa miezi 6 tulikaa naye pale Bunena tunamuona. Lakini alikuwa ameshaanza seminari nyingine kule Rutabo. Hivyo sisi badala ya kwenda Rubya akatupeleka Rutabo. Alipokuwa ameanzisha shule ile ndogo, ndio tukaenda Rutabo darasa la 7. Na mwezi wa 6 hii ya Bunena akaifuta yote akawalituleta Rutabo kwa darasa la 5 mpaka la 8. Lakini si darasa la 8 tukaenda Rubya seminari. Na Rubya seminari pale ndio nimekaa pale mpaka darasa la 12. Nilikuwa ni pale ilikuwa ni kujifunza vizuri sana, tumejifunza mambo mengi sana. Tulikuwa na walimu wazuri, wazungu na Waafrika. Nakumbuka walimu wangu wakubwa kama Labure na wengine, kabla tulikuwa tunafundishwa na mabradha wa jimbo. Kwa kweli mambo yakaenda vizuri. Na pale ndipo nikaanza kujifunza vizuri. Na nilikuwa na faulu, sio kudanganya, nilikuwa na faulu. Kwa sababu tulipofanya mtihani wa Cambridge kidato cha 4, wakati tunaita form 4. Na no, tunaita darasa la 12. Tunaita darasa la 12. Nikapata first class. Ambayo ilikuwa kitu kizuri sana. Ila bahati mbaya wenzangu waliopata first class tulikuwa wawili na wengine wakapata second, wote waliondoka. Nikabaki peke yangu na ndugu yangu mmoja naye alikuwa amepata second class, Gaudius Rutakiamiro. Na tukaenda sote wawili, ndio tukaenda katika seminari kuu ya Ntungamo. Tukiwa wawili, wengine walikuwa wamepata vizuri wakaondoka. Lakini wengine tukaenda nao, ambao walikuwa wamepata nusu nusu, kidato nani third division na wengine. Lakini wale wa darasa pili wote wakaondoka. Hivyo na sisi tulikuwa na kishawishi cha kufanya nini? Lakini basi Mungu ni mwema, kwa kweli tukaimarika, tukaimarishana. Pale ndio kaenda Ntungamo. Ntungamo tulijifunza falsafa, tulifanya vizuri sana. Na pale Ntungamo kitu kimoja niliyempata ndio nikuja kumfahamu kwa karibu Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Nadhani ndio ilikuwa tukio kubwa katika maisha yangu. Kwa sababu huyu amekuwa baba tangu hapo niko Ntungamo mpaka nafariki, tumekuwa kitu kimoja. Nimempenda, amekuwa ni baba yangu, amenisaidia mambo mengi sana. Nilimfahamu kwa sababu kama wafrateli tulikuwa tunakwenda kutumikia. Alikuwa ameshajenga nyumba yake pale Ntungamo. Hivyo tulikuwa tunakwenda kutumikia. Na aliponiona namtumikia akanipenda. Hivi na mimi nikampenda, basi tukaendelea hivyo hivyo. Nilipomaliza Ntungamo akasema hapana, wewe hauendi Kipalapala. Akanituma Roma. Ndio kaenda Roma hapo. Na Roma ndio kajifunza teolojia, kaimaliza degree ya kwanza ya baccalaureate, nikafanya degree ya pili masters ya license katika theology na nikapasi vizuri kwa kweli, tunaita summa cum laude kwa Kilatini. Nikapasi vizuri sana. Na baada ya kupasi vizuri ndio pale nikaja kupata upadrisho nikiwa Roma.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 1972 tarehe 18 Machi, ikiwa siku ya Mtakatifu Yosefu. Na wakati napata pale nilikuwa sijatimiza umri. Nilikuwa bado miaka 23. Na 23 ilikuwa inahitajika kuwa padre uwe na miaka 25 au walau 24, hapo unapata ruhusa kutoka kwa askofu yote yule. Lakini 23 ilibidi niende mpaka, bahati nzuri nilikuwa karibu na Vatican pale. Basi ndio kapata bahati, nikapata ruhusa, nikapata upadrisho na miaka 23.
Labda turudi nyuma kidogo kidogo nyuma. Umetueleza kwamba ulisikia, uliwiwa na ulisikia sauti ya kujisikia kutaka kuwa padre, wito, ukiwa darasa la 5. Pengine labda kuna mazingira gani ambayo yalikuvuta ama hali gani ambayo ulikutana nayo ukasema hapana, nataka kuwa padre?
Kilichonifanya kuwa padre kwanza ni mapadre wenyewe. Babu yangu ingawa alikuwa bado hajabatizwa, amebatizwa karibu anakuja kufariki. Ingawa alikuwa bado hajabatizwa, alikuwa rafiki wa mapadre, wa misionari wazungu na hata na Waafrika kama padre mmoja Father Stefano Ndiamu, kama Father Sylvester Rutabanzibwa ambaye baadaye alikuja kuwa monsinyori, walikuwa wanamtembelea sana. Na wakimtembelea mara ananiruhusu na kwenda nao nini nini, wana na mapikipiki makubwa makubwa ya matchless, nikapenda. Lakini ilikuwa haijaja vizuri.
Sasa wengine wakafanya mtihani kutoka pale Katoma kwangu wakaenda. Waliporudi, so, namna gani? Sote tumekwenda seminari. Mimi nilichukua karibu na mission wakati ule. Waliokuwa karibu na mapadre pale mission wakaenda. Ndio na mimi nikaomba. Lakini nadhani kilichonipa nguvu ni wale mapadre niliowaona nikiwa bado mdogo.
Sasa na tuendelee sasa baada ya upadri.
Waliokuwa rafiki wa babu yangu. Sasa baada ya upadre na katika kipindi hicho sasa tuseme baada ya upadre, tuseme katika kipindi hicho nikiwa Roma ilikuwa rahisi. Kwanza nikajifunza Kiitaliano, nikapata nafasi ya kwenda Paris, nikajifunza Kifaransa, nikaenda Perugia, ndio nikapata na cheti cha Kiitaliano, alafu nikaenda Goethe Institute ya Kijerumani, nikapata Kijerumani. Wala unajua ukiwa kijana unajifunza rahisi rahisi lugha. Hivyo ilikuwa rahisi kujua lugha zote hiyo, Kiitaliano, Kijerumani, Kifaransa. Hivyo kidogo inakufanya uwe nani, utembee. Alafu nikatembea nchi kadhaa. Najua wakati ule visa ilikuwa ngumu. Siku hizi ni rahisi. Ukipata visa moja unaweza kaenda nchi nyingine. Lakini pale kila nchi lazima upate visa ya kwenda alafu ni ya kurudi nchini. Lakini hata hivyo tuliweza kutembea nchi nyingi sana tu. Hasa Ujerumani, Ufaransa, Austria, Switzerland, nchi hizo tulizitembelea tembelea. Alafu vile vile katika shule pale Roma nilikuwa na wanafunzi kutoka nchi nyingi. Najua pale ilikuwa ni mnatoka nchi mbalimbali. Tulikuwa nchi karibu nchi kama nchi 30 au 35. Kutoka Asia kama India, kutoka China kama Taiwan na wapi, hata kutoka Australia walikuwa wanakuja, na nchi nyingi za Afrika zote, kutoka kila mara walikuwa wanakuja. Hivi ilikuwa ni fursa ya kukutana na watu kutoka nchi nyingi. Na hiyo toka mwanzo ilinipanua mawazo ya kuwa wa kimataifa, ya kutokuwa tu wa kujua taifa lako au kabila nini, nikawa mtu wa kimataifa. Hivyo kutoka mwanzo ilinipa upana wa mawazo, ilinipa upana wa mawazo. Na hata wengine bado tuko rafiki mpaka leo, tunaandikiana. Mmoja amestaafu, alikuwa askofu kule Goma, Theophil Cowboy, na wengine wako India, akina Felix. Yani wako bado tunawasiliana. Tungewasiliana sote, lakini bahati mbaya wakati ule hapakuwepo vitu kama WhatsApp, kama email, mpaka uandike barua, mkiandikiana baada ya miaka 5 wengine mnafanya nini? Mnapotezana. Hiyo kilikuwa kitu kizuri kile. Alafu tukajifunza na masomo mengine mengi tu licha ya masomo yale ya darasani na yale niliyokuambia, hata na lugha nyingine kama Kiebrania tunajifunza, Kigiriki, Kilatini, basi unajifunza yote hayo, ila hizo baadaye hauzitumii sana, hivyo zinakaa ni nusu nusu. Zingine ndizo nazitumia sana, hivyo nazijua vizuri zaidi. Basi baada ya kuwa padre nikarudi nyumbani kijana kabisa.
Maana upadrisho ulipewa Vatican.
Nilipewa katika ni Vatican, lakini sio Vatican kwa sababu ni college yetu ya Urbano ni sehemu inahesabiwa kama sehemu ya Vatican, lakini iko nje ya ukuta, lakini ni sehemu ya Vatican pale Roma.
Na aliokupatia okay.
Ni Kardinali Rossi. Kardinali Rossi. Ila nilipata bahati, tulikwenda kushika mkono wa Papa Paulo wa sita. Tulikwenda kumshika mkono. Hakuwa anakwenda kwa watu haraka sana kama alivyokuwa anafanya Yohana Paulo wa pili, lakini walau tuliweza kumuona na kupiga picha naye Papa Paulo wa sita, Paulo wa sita. Basi hapo nikarudi nyumbani. Na kurudi nyumbani kabisa, wakanipanga kwenye kaparokia moja ndani kule ndani inaitwa Mwemage. Na kule inaparoka akawa alituma kwenye kakigango kamoja kanaitwa Rutete. Ni kama kilomita, tuseme kama kilomita 15 16 hivi. 15 16 hivi. Hivyo nilikuwa natoka pale parokiani kwa baiskeli na kwenda pale kwenye kigango. Tena unateremka kamlima pale, kamlima kakali, lakini kwa bado kijana. Alafu nikimaliza kule na kwenda kwenye kigango kingine. Hivyo kwa miezi 6 nilikuwa nafanya utume wangu kwa baiskeli. Ilikuwa nafurahia. Ila siku moja wakaniita kwenda kutazama mgonjwa, nikaenda na baiskeli. Kwa sababu ilikuwa ni kimlima, nikipanda kilima kikubwa sana, kufika pale nikakuta mgonjwa amefariki. Ilinisikitisha sana. Wiki iliyofuata katafuta pikipiki. Hapo ndio kaanza kwenda na pikipiki. Lakini basi ilikuwa ndio sehemu yangu ya kwanza, nikaa mwaka mmoja, alafu nikapata transfer kwenda kufundisha seminari Rubia. Nikafundisha seminari Rubia term moja, hesabu, nafundisha historia, ndipo nianza kufundisha historia, kafundisha vile na dini. Nilikuwa napenda hesabu, najua nilikuwa mzuri kwa hesabu. Ingawa mwisho sikuishia kwenye hesabu, lakini nilikuwa mzuri sana kwa hesabu. Nikafundisha pale, nikatoka pale nikaenda parokia ya Rutabo. Rutabo na yenyewe ilikuwa parokia nyingine ambapo alizaliwa Mwadhama. Rutabo ni parokia nzuri sana na kubwa sana. Ndipo alizaliwa Mwadhama, Ndipo Laurian Kardinali Rugambwa, ndipo alizaliwa Askofu Desiderius Rwoma, ndipo alizaliwa Askofu Almakis Rweyongeza wa Kayanga. Hivyo ni parokia kwa kweli ambayo imewazaa mapadre wengi, ndio ndiko amezaliwa Father Monsignor Pius Rutechura ambaye alikuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu. Hivyo watu wengi sana wamezaliwa. Kwa hiyo ni parokia ambayo ilikuwa na imani kubwa sana na ambayo ilianzishwa na mapadri wa kwanza wa Afrika, akina Angelo Mwirabure wa nani wa Geita. Ndiye alikuwa paroko wa kwanza wa parokia ile na ndiye aliyeianzisha, na inakwenda vizuri sana mpaka leo. Imani yao iko imara kweli. So, pale nilifanya, na pale kitu kikubwa ninachokumbuka pale, nilikuwa natazama vijana, nilikuwa nakimbizana na vijana, nilifurahiana na vijana. Sasa wameshakuwa wazee kama mimi, na mimi nilikuwa bado kijana hapo, miaka 24, 24, 25 hivyo, lakini nilikuwa nakimbizana na vijana. Nilifanya kazi nzuri sana ya vijana pale nikiwa Mwemage, nikiwa nani Mwemage, vile vile nikiwa na pale Rutabo. Nilipotoka Rutabo wakanipeleka kwenye uhasibu. Nikaanza kufanya kazi ya uhasibu. Nimekaa pale toka mwaka 74 mpaka mwaka 81 nikiwa namsaidia mhasibu mkuu. Hivyo pale walau nilipata fursa ya kujifunza mambo ya utawala, kwa sababu nilikuwa nafanya mambo kazi yote, kazi ya fedha. Na kwa sababu nilikuwa sijajifunza mambo ya fedha, nikajiandikisha kwenye British Tutorial College. Nikawa napata nani hii nani kama wanaofanya Open University. Nikawa napata, kaanza kujifunza. Nilikuwa karibu namalizia diploma yangu ya mahesabu. Hivyo kwa sasa hivi kuniambia juu ya mahesabu, nayajua. Na ndio ilikuja kunisaidia nilipokuja kufanya kazi kama hapa Baraza la Maaskofu. Mtu asingenidanganya. Kwa sababu nilikuwa najua namba ya hesabu, balance sheet na vitu kama hivyo, vyote nilikuwa nimejifunza. Na hiyo nilijifunza nikiwa katika uhasibu pale Bunena, uhasibu pale Bunena. Na yule mhasibu alikuwa mtu kwa kweli kwenye uhasibu alikuwa mkali sana. Kwa sababu alikuwa mhasibu pale Bunena kwa miaka 40. Yaani bila kutoka pale miaka 40. Alikuwa mhasibu nikiwa kidato cha tatu, ambayo ni darasa la 9. Na nikawa padri bado mhasibu, nikawa askofu bado mhasibu, nikarudi Bukoba kama askofu nikakuta bado mhasibu miaka 40.
Bado mhasibu.
Ndiye amekuwa mhasibu kwa miaka mingi sana. Hivyo nikakaa naye pale. Sasa wakati nikiwa pale seminari kuu ya Ntungamo wakapata shida ya mwalimu wa historia na ya mhasibu. Basi hapo kutoka mwaka 78 nikawa nafanya kazi ya uhasibu pale, lakini siku ya Jumamosi na kwenda Ijumaa jioni na kwenda Ntungamo natayarisha vipindi vyangu. Siku ya Jumamosi siku nzima nafundisha historia ya kanisa. Jumapili nasali natayarisha vipindi vyangu, na Jumatatu siku nzima nasalisha. Alafu Jumatatu jioni narudi kwenye uhasibu. Hivyo nafanya kazi ya uhasibu. Na wakati ule uhasibu ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu ndio wakati wa kufunga kamba. Watanzania wenye umri ulio kwenda kwenda wanakumbuka sana kwamba wakati wa vita pale na baada ya vita ilikuwa hali ngumu ya kiuchumi. Ulikuwa unapanga mistari ya kupata sabuni, unapanga mistari ya kupata sukari, unapanga. Sasa mimi kama mweka hazina nilikuwa napaswa kutafuta vitu vyote hivyo muhimu vya maisha kwa ajili ya maparokia yote ya Bukoba na ya Rulenge, ambayo sasa ni Rulenge, Ngara na Kayanga. Hivyo nilikuwa nafanya kwa ajili ya wote hao, kuwatafutia vitu. Hivyo ilikuwa ni kazi kweli, lakini ukiwa kijana mambo yanakwenda vizuri. Hivyo kwa kweli hapo ndio ngafanya kazi hiyo pale uhasibuni. Baada ya kutoka uhasibuni sasa mwaka 1981, 80 Disemba wakanihamisha kwenda Ntungamo, kaenda moja kwa moja sasa. Kwa sababu walikosa mhasibu, ikabidi niwe mhasibu na mkufunzi wa historia ya kanisa mpaka alipokuja mhasibu mwingine. Na pale ndio kaanza kufundisha historia ya kanisa, na hapo ndio kaanza kupenda somo la historia ya kanisa mpaka leo. Mpaka leo bado naifundisha. Kwa mfano katika Radio Maria bado natoa kipindi kimoja kwa kila wiki juu ya historia ya kanisa. Nimemaliza historia ya kanisa ya Tanzania, sasa tunaongea juu ya historia ya kanisa ya ulimwengu, na vile vile naitoa vile vile katika gazeti la Tumaini Letu hii historia ya kanisa. Na nilikuwa naitoa kwa chimba chimba nilipokuwa hapa Dar es Salaam.
Labda tuzungumzie sehemu mbili ambazo basi ni muhimu pia. Sehemu zote ulikaa parokiani, ulikaa jimboni, baadaye ukaenda seminari kuu ukafundisha, lakini ulikuja pia Baraza la Maaskofu kama katibu mkuu.
Nikafundisha.
Tuzungumzie ujio wako Baraza la Maaskofu na mambo ambayo mliyafanya kipindi kile, alafu baadaye tutazungumzia uteuzi wako kuwa askofu.
Sawa.
Tuanzie kwanza na ile la
Nilipomaliza nani mwaka Ila sijakwambia kwamba nilipata ajali na kwamba nilitekwa nyara, basi acha hiyo tu. Nilitekwa nyara ya ndege.
Lakini labda tuisikie kidogo ya kutekwa nyara hapo tuisikie vizuri.
Nilijua utaipenda tu. Nilijua utaipenda tu. Sawa. Sasa wakati niko mhasibu pale, tulikuwa tunakuja Dar es Salaam tukapata ajali. Kichwa chote kikapasuka. Kichwa chote kikapasuka. Nimekaa zaidi ya mwezi mmoja pale Bugando natibiwa. Nikaenda KCMC wiki mbili. Sasa ikabidi wanipeleke Roma wanitazame na wenyewe kwa sababu mambo mengi yalikuwa yameharibika. Unaona hata jicho hili bado linaleta shida kidogo. Shauri ya ile ajali. Sasa wakati nakwenda Roma, natoka Mwanza nakuja Dar es Salaam, tukatekwa nyara. Umesema niseme kwa kifupi, tukatekwa nyara Mwanza, toka Mwanza wakatupeleka mpaka Jeddah, Saudi Arabia, tukatoka hapo tukaenda Athens Ugiriki, tukatoka Athens tukaenda Uingereza. Na kandege kale kadogo ka Serena, ka Kilimanjaro, ka ya Tanzania. Tukaenda mpaka Uingereza. Na Uingereza ndio tukamkuta Margaret Thatcher akasema hapa hawatoki. Tukakaa kwenye ndege kwa masaa zaidi ya masaa 26 na ndipo wakatuachia. Kwa kifupi.
Watekaji ni serikali ya Uingereza ama ni watu tu ama
Watekaji ni Waswahili wapo akina Musa Memba. Akina Musa Memba na rafiki zake walikuwa watano. Walikuwa watano. Tena tulikuwa tumekwenda nao. Tena mimi bahati nzuri alikuwa amenipa privilege ya kukaa first class. Wengine nilikuwa nao nimeketi nao hivi hivi. Waliamka tu hivi kimchezo wanaingia kwa pilot. Kumbe kule wanakwenda na bastola. Kumbe haikuwa hata bastola, ilikuwa ni kinyago tu. Lakini utazama kuta utazama hauwezi hivyo unaamini. Kwa sababu ilikuwa ichongwa vizuri kama bastola.
na nia ya watekaji, nia yao.
Nini? Nia yao walikuwa wanataka Nyerere ajiuzuru, serikali ya itoke, walikuwa wanampenda Kambona arudi atutawale, basi ndio ilikuwa nia yao hiyo. Ndio ilikuwa nia yao ile.
Sawa, tunashukuru kwa hiyo historia.
Basi hiyo iache ya historia. Basi lakini baadaye baada ya pale afu kaenda Roma kwa ajili ya digrii yangu ya uzamivu katika chuo kikuu cha Gregoriana. Inao kuna mambo mengi sana. Wala nikarudi na digrii yangu ya doctorate ya historia ya kanisa.
Historia ya kanisa
Sasa badala ya kufundisha wakanileta hapa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Hiyo ilikuwa mwaka, walinitumia barua mwaka 1990. Lakini barua ilikuwa ni ije niwe mkuu wa kitengo cha uchungaji. Lakini nilipofika hapa wakaniweka, wakasema nitakuwa msaidizi wa katibu mkuu. Nilifanya usaidizi ule kwa muda wa wiki mbili. Wiki ya tatu nikaona maaskofu ananijia hapo wale tena wale vingunge. Kardinali Pengo akiwa askofu mkuu hapa, akiwa mwandamizi, askofu mkuu Mgurunde, askofu Isuja, na nikaona maaskofu walikuwa wananijia nini? Wakasema tangu leo wewe ni katibu mkuu. Basi nikaingia. Silali ni handover kwa muda wa wiki moja. Kwa kweli alikuwa mtu mzuri. Silali alikuwa mtu mzuri, alinipa handover nzuri lakini fupi, kwa wiki moja tu. Yaani tunakaa pale mpaka saa 6 usiku ananiambia. Kwa hiyo nilikuwa sijakaa hapa. Basi alipotoweka akatoweka kabisa, sikumuona kwa mwaka mzima. Sikumuona kwa mwaka mzima. Hivyo nikaendelea, lakini nilikuwa na katibu mzuri, Mama Hokororo, Mary Hokororo, siwezi kumsahau. Ndiye aliyeonyesha mafaili yako hapa, nini kiko hapa, nini kiko hapa. Nilikuwa na mtu wa fedha mzuri vile vile, ya nani, Mary Hayuma. Na alikuwa mtu mzuri wa fedha na CPA yake anafanya kazi nzuri. Wale watu wawili walinisaidia sana. Hivyo nikaendelea nikafanya kazi hapa miaka 9 na nusu
kama katibu mkuu.
kama katibu mkuu, kama katibu mkuu. Hivyo kazi hapa ilikuwa kazi nzuri lakini nzito. Nilikuwa na baraza maaskofu walikuwa wameshikamana vizuri sana. Na nilikuwa nawapenda na wananipenda. Hivyo tulikuwa tunaenda vizuri sana. Na mambo niliyofanya ya kwanza, nilikuwa nimetoka Italy, nilikuwa nimeshanunua kompyuta. Nikahakikisha sekretari nzima na computerize. Hiyo mwaka 91. Mwaka 91 nikaanza kununua macomputers, ndio tukaweka makompyuta kwa mara ya kwanza. Na ninapoongea juu ya kompyuta, ni kompyuta ya megabyte 20. Hiyo ilikuwa ni kompyuta nzuri mno. Ukipata kompyuta ya megabyte 20 ilikuwa nzuri mno. Iliyokuwa nzuri kuliko zote ilikuwa kule kwenye finance. Kwa sababu tulikuwa tuweke program zile za fedha. Ilikuwa na megabyte 100. Megabyte. Siku hizi hata simu ya megabyte 100 haununui. Hauwezi kuinunua, ni ndogo mno eti. Simu ya megabyte 100 kompyuta, lakini ilikuwa nzuri nzuri. Ndio pale kwa kweli tukaanza kufanya mambo ya nani. Jambo la pili tulilofanya ni kufanya katika kitengo cha fedha kukiweka sawa. Bahati nzuri Silali alikuwa ameshaanza. Alikuwa ameshaanza. Basi mimi tukaikaribisha, tukatafuta kampuni ya Coopers and ya Coopers wakatutengenezea mwongozo wa fedha, ili kusudi tuwe na mwongozo mzuri wa fedha, hivi hata ukienda kwa wafadhili waweze kufanya nini, waweze kukubali na uwape kitu kilicho kizuri. Tukafanya mwongozo wa fedha na mwongozo wa kazi tukaufanya, tukaumaliza, yani na study ya kazi na assessment za wanaofanya kazi na nini tukavifanya. Jambo la tatu tulilotaka tulipaswa kulifanya ni ujenzi. Kwa kweli tulikuwa na bahati moja kwamba namshukuru Baba Askofu Lebulu. Nilipoingia tu kabla sijamaliza miezi mitatu akanipeleka kwa wafadhili kote, akanipeleka Ujerumani, akanipeleka Missio, Misereor, nani Holy Childhood, akanipeleka mpaka Uholanzi kwa kina Sebemo na wapi, akanizungusha, akanitambulisha kote kule. Hivyo kutoka pale mwanzoni nikaanza kuwa rafiki yao. Na uzuri na lugha vile vile zinasaidia, kwa sababu ukiongea lugha yao bwana wanajisikia vizuri. Wanajisikia vizuri. Alafu na uchumi hapa ilikuwa ni rahisi kuufanya. Alikuwa amenunua marole, tukaongeza marole mengine, tukaanza kuyatumia, wakipeleka vitu vya wakimbizi na nini. Hivyo kidogo napata hela. Na katika kupata hela, yeye nilikuta Sila ameshajenga hii St. Paul. Hii hostel ya kwanza hii ya Mtakatifu Paulo. Na alikuwa ameanza kujenga nyumba ya mapadre ambayo ilikuwa haijamalizika, alikuwa ameshaezeka na kuna kuamsha kuta, lakini mambo mengine kwa bado. Hivyo nikaanza kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kumalizia nyumba ya mapadre.